Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 1:30 tukizungumza michezo katika maeneo tofauti. Na awamu hii ya kwanza kwa kawaida tunakuwa na mmoja kati ya wanamichezo ama wachezaji waliowika kwenye anga za kimichezo nchini hapa miaka iliyopita. Na leo hii tunaye kiungo mshambuliaji aliyecheza klabu ya RTC Kagera enzi hizo, ambao sasa ndo Kagera Stars hii ya huko Bukoba, hali kadhalika na timu ya Pilsner ya Dar es Salaam, moja kati ya timu zilizowahi kusumbua katika soka katika ligi ya Tanzania, ikiwa na makao yake makuu pale Ilala tu jijini Dar es Salaam, na pia akacheza timu ya Malindi ya Zanzibar. Klabu nyingine ya Tanzania iliwahi kufanya vizuri kwenye mpira wa miguu hapa nchini, ikiweka rekodi ya kuwa timu ya Zanzibar iliyofika hatua ya mbali zaidi katika michuano ya Afrika baada ya kufika nusu fainali ya kombe la CAF mwaka 1995. Na ni klabu ya pili kwa ujumla Tanzania, Malindi, kufikia mafanikio makubwa kisoka baada ya Simba Sports Club. Simba wana rekodi ya kufika fainali ya kikombe cha Afrika na halikadhalika walifika nusu fainali, lakini Malindi wao walifika nusu fainali tu. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba pamoja na kuwa na baadhi ya klabu nyingine kongwe hapa nchini kimafanikio, kuna klabu ziko juu yao, mojawapo ni Malindi, na hili si la kuficha. Young Africans ni klabu ya tatu kimafanikio katika medani ya kimataifa, amini kwa michuano ya Afrika baada ya Simba na Malindi. Naye hapa Athanas Michael, mchezaji ambaye alicheza Malindi, Kagera na Pilsner kama alivyokuambia, na ndo mgeni wetu katika Sports AM ya kwanza. Karibu Athanas Michael Madidi.
Asante sana.
Hawa watu kina Madidi ni watu wa wapi hapa?
Hawa watu wa kusini huko.
Kusini. Bwana wewe rafiki yangu, kwa ulitoka kusini ukazunguruka nchi mpaka magharibi mwa Tanzania kule Kagera.
Hapana, mimi nimezaliwa huku pwani huku mkoa wa Tanga.
Basi hebu tuanza tupe historia yako kwanza alafu tutaendelea.
Mimi historia yangu ya soka haina tofauti sana na Wakongwe wengine kwa sababu zamani tulikuwa hakuna academy. Tulikuwa tunaanza na chandimu. Unaanza kuchipukia, watu wanakuona, wanajua huyu anafaa. Wanakusogeza sehemu ambazo sasa unaweza ukapata mafunzo ya kuendeleza.
Na wewe ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Ulianza timu zipi za vijana, za watoto hadi sataka nipate safari yako ya kufika Bukoba?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Tanga, sehemu moja inaitwa Mazinde. Nikasoma shule moja inaitwa Mbogoyola. Baada ya hapo nilivyomaliza sikupata nafasi ya kuendelea. Tulikuwa mtaani pale, tulikuwa tuna timu zetu za watoto. Unaona, kwa hiyo tukawa tunacheza pale kiupinzani. Basi performance yetu ikawa nakuwa. Baada ya hapo nikaja Dar es Salaam, kuja Dar es Salaam hapa kwa shughuli za maisha. Nilikuwa nimeshaacha mambo ya mpira, lakini baadaye tena nilipoanza mazoezi watu wakaona unajua unaweza, kwa nini usiendelee? Basi nikaanza tena kuendelea. Nikaanza na timu moja ya Msasani pale inaitwa Lee Riders. Kacheza pale ligi daraja la 4. Ile timu bahati mbaya ikafa, ikaanzishwa kuna timu ya Level Star. Mwalimu wangu alibea akaniambia, bwana, kwa nini usiende Level Star au Bongoyo? Kati ya hizo timu mbili, kwa sababu hizo ni timu endelevu. Kwa hiyo nikaenda Level Star. Tukacheza pale ligi daraja la 4, timu ikapanda daraja la 3. Nilikuwa na marafiki zangu pale akina Maarufu Yasini, akina Mkene. Akaniambia bwana, wewe unafaa kwenda Sigara. Kanichukua nikaenda Sigara mwaka 84. Kacheza pale Sigara, kacheza ligi daraja la pili. Tukawa sasa kwenye hatua nzuri ambazo tumebakiza kama mechi mbili. Tukishinda, yani hizo mechi, ilikuwa nafikiri mechi moja. Hiyo tukishinda tunakuwa nafasi ya kwanza, tukifungwa tunakuwa nafasi ya pili. Sasa mimi kuna kipindi nilienda Pani. Kuna kombe lilianzishwa la kombe la Ufuma. Operation Futa Madeni. Pani wakataka kutengeneza kikosi chao cha pili ambacho kitashiriki yale mashindano. Kwa hiyo nikafanya mazoezi pale, lakini nikaona mambo hayaeleweki.
Nikaachana nao. Kwa hiyo nilivyoachana nao ndio nikaenda Sigara. Wakati huo Pani nao washashuka kwa daraja la pili. Kwa hiyo katika ligi ya mkoa ile tukaja tukakutana nao. Unaona, bahati nzuri nilivyocheza mimi katika magoli mawili mimi nikafunga moja. Wale mbona akaanza kushtuka, huyu si bwana hayo. Unaona? Sasa kuna mzee mmoja kule Msasani alikuwa marehemu sasa hivi anaitwa Mzee Ali. Yule Mzee Ali alikuwa pani mzuri sana. Sasa akafuatilia mimi nilivyotoka Baharia kwenda nilivyotoka Eleven Star kwenda Sigara. Je, taratibu zilikamilika vizuri? Ikaonekana kwamba mimi sikusajiliwa, yani hamna transfer form ambazo
Zimesainiwa.
Sasa yule akachukua ile nafasi akamwambia Pani, bwana huyu hakusajiliwa kihalali. Kwa hiyo sasa sisi tulivyocheza na Pani ikawa ule muda wao kukata rufaa kunikatia mimi ukawa hauwaruhusu wao. Wakaitumia nani Bohari Kuu. Baada ya kucheza tulivyomaliza Bohari Kuu akanikatia mimi rufaa kwamba bwana sio mchezaji halali. Basi wao sasa nao wako kwenye position ambayo sisi tukinyang'anywa pointi mbili, kwa sababu wakati ilikuwa ni pointi mbili. Tukinyang'anywa zile pointi mbili wao wanakuwa na nafasi. Basi kenda ile sakata huku na huku bana. Wakati huo katibu wa Fati alikuwa nani, mwalimu marehemu West Guivar.
Paul Westgiver.
Basi ikafika maamuzi yale, ikaonekana kweli mimi si mchezaji halali kwa sababu kulikuwa hakuna transfer form, hamna nini. Tukanyang'anywa pointi mbili. Kwa hiyo tukakosa ile nafasi. Tukawa hatukuendelea tena na ligi. Kwa hiyo wale nafikiri ilikuwa ni Pani na Prisoner ndio alienda kando.
Okay.
Baada ya hapo sasa nilivyotoka Sigara, baada ya Sigara ile nikachaguliwa mimi timu ya nani ya mkoa Mzizima. Unaona? Tukaenda Mbeya tukashiriki kule tukushinda. Baadaye Prisoner nilivyorudi kule Prisoner akanihitaji, akaniambia bwana sisi tunakuhitaji wewe pamoja. Sasa Prisoner wanaenda kituo Moshi. Wakasema sisi tunakuhitaji, tutakutaka na wewe, tunasubiria kipindi cha usajili, pamoja na kwamba hautakuwa unacheza ligi, lakini tutakuwa tunasafiri na wewe na kila kitu na tutakupa kazi. Sigara kule kipindi kile kulikuwa na mambo ya lidanda siara na nini, kwa hiyo wamesimamisha uajiri. Basi mimi nikaenda Prisoner kule wakanipa kazi, nikawa nasafiri na timu. Unaona, baada ya hapo timu tumeenda kituo cha Moshi, kituo cha Moshi nacho kikawa kina matokeo ya kupanga. Unaona, enzi za katibu alikuwa Ernest Milinga. Mechi ya mwisho watu walishakuwa na wasiwasi na kile kituo, kwa sababu bana katibu ikabidi awepo pale. Na kweli zile timu ilikuwa timu ya Mtwara ni
Hivi unaposema matokeo ya kupanga unakuwa unamaanisha nini?
yaani matokeo ya kupanga, kwa sababu hiyo mechi timu zilifungana 8-8 mpaka half time, yani kabla half time 8-8. Sasa utaniambia nini? Yaani nikianza mpira mimi ilikuwa ni nafikiri ni timu moja kutoka Mtwara, sikumbuki jina lake, na Biashara Mara, kitu kama hivi, kama Mara, timu kutoka Mara.
8-8. Ilikuwa ni mechi kati ya timu gani na timu gani hiyo? 8-8.
8-8. Yaani sisi tunashuka kwenye tunaingia uwanjani pale.
Mpira wa miguu tunaocheza sisi.
Yaani timu inayoanza mpira inaenda kufunga. Mpira unarudisha katikati. Nikianza mimi naenda kufunga. Zilipofika zile 8-8 zile, sasa ndo wakaanza kucheza ule mpira.
Lengo lilikuwa ni nini?
Alengo kupata nafasi kwa sababu hizo goli zilikuwa zinawapitisha wao kwenye zile hatua.
Ehe, baada ya kuona kuna matokeo ya kupanga.
Kituo kilifutwa.
Okay.
Katibu alifuta kile kituo akasema hapa.
Matokeo ndio.
Basi tukarudi. Niliporudi hapa baada ya kuchaguliwa Mzizima, nilivyorudi kutoka Mbeya, maana ilifanyikia Mbeya, Taifa Cup.
Kwenye Taifa Cup.
Marehemu Mwalimu Magram yeye alikuwa RTC Kagera, unaona. Akawaambia bwana, yeye sasa alikuwa anaondoka anaenda Uarabuni. Akasema bwana, hapa hii timu nataka mwapate, alinitaja mimi, mpate Athanas Michael, mpate marehemu Isa Athmani, kulikuwa na tena marehemu Christopher Seni, mpate na Maskat Saidi na goalkeeper Sheikh Abdalla. Unaona, watu watano.
Lakini katika safari hiyo nilipatikana mimi, akapatikana Christopher Seni, akapatikana na Isa Athmani.
Isa anatoka Pani.
Isa Athmani. Tukaenda kule, alafu akapatikana na mwingine sasa baada ya hawa katika grupu letu akapatikana na Venance Mwamoto ambaye ni mheshimiwa sasa hivi mbunge, na Hamisi Fujo.
Mheshimiwa.
Kwa tukakamilisha ile idadi ya watu watano mwaka 86 hiyo. Tukaenda kule. Yeye Magramu akaondoka kaenda Uarabuni, tukacheza ligi kule ya ligi kuu 86 ile. 86 tukawa tukachaguliwa sasa timu ya mkoa Royal Eagles.
Wa Bukoba. Royal Eagles,
Tukaja hapa, mashindano yalifanyikia hapa nani Karume.
Dar es Salaam.
Tukafika mpaka finali, bahati mbaya Mzizima akatutoa. No.
Ngapi waliwafunga? Ngapi?
Nafikiri kwa goli moja tena, nafikiri alifunga Mziba lile kama sikosei. Unaona.
Okay.
Baada ya hapo tukarudi kule. Kurudi kule nao Prison sasa katika safari yao ya kupanda daraja wakawa wamepanda daraja. Wakatuhitaji tena. Unaona kwamba bana rudini, mimi na Christopher Seni. Kwa hiyo tukarudi mwaka 88 tukaja tukajiunga na Prison. Baada ya hapo nimecheza mpaka 91 nikachukuliwa na Malindi. Malindi kule mpaka 95. Nikarudi hapa. Baada ya kurudi hapa tukaanzisha timu yetu ya maveterani wale nani Tanzania Stars. Tukawa tunacheza cheza kama masaa, tukaingia kwenye ile kombe ambayo ni nani, kombe la nini sasa hivi wanaita hii nini FA sijui. Wakati ule ilikuwa ni kombe la washindi, ukishinda unawakilisha kombe la washindi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukacheza, bahati nzuri tukashinda. Tukapata hiyo nafasi ya kuwakilisha. Tulienda kucheza nafikiri Malawi na South, wakaja wakatutoa wale Mamelodi Sundowns hapa.
Sawa sawa, umenyosha historia yako vizuri kidogo. Katika hatua za awali inaonyesha kwamba ulikataa kujiunga na Sigara kwa sababu walikuwa wao ndio wanafanya redundancy, maana walikuwa hawaajiri tena. Na ukaenda Pilsner kwa kusubiri kutegemea utapata ajira. Mwisho wewe ukaenda Bukoba. Uliwahi kupata ajira sehemu yoyote katika timu hizi? Maana zote za mashirika. Arati Kagera ilikuwa shirika, Pilsner shirika, hali kadhalika na Sigara. Uliwahi kuajiriwa popote?
Timu hizi zilikuwa na ajira. Sigara yani walikuwa sio kama hawaajiri, lakini sasa kipindi kile kilikuwa kipindi kile cha kupunguza wafanyakazi. Wakaniambia nisubirie. Sasa kipindi kile cha kusubiria, Prisoner nao wakanihitaji, wakaniambia bwana, huku unakuja tunakupa kazi moja kwa moja.
Kuajiriwa moja kwa moja. Kidogo unakiona hicho kikosi kipo mbele yako hapo.
Kikosi cha nakiona.
Cha timu gani?
Hiyo Malindi.
Ya mwaka gani hiyo?
Hiyo ndio hiyo miaka ya 91 mpaka 95. Hapo imegawanyika, kuna wengine walitoka mapema, wengine tukaendelea.
Kuna picha nyingine ndio kikosi cha mwaka 95.
No.
Italetwa baadaye hapa, tutaizungumzia.
Yeah.
Tuendelee. Hiyo ni hiyo ewa.
Hiyo Prisoner hiyo bwana.
Sasa hiyo hebu tutajia watu. Anzia kulia kwa mwenye shati ya blue.
Mwenye shati ya blue alikuwa ni dokta huyu, Dr.
Unaona vizuri?
Marehemu Gulamwe.
Marehemu Gulam. Anayefuatia
Anayefuatia Idi Pazi.
Idi Pazi Father.
Macho hayaoni vizuri.
Sogea kwenye, sogea, inuka tu sogea hapo uangalie vizuri.
Nisogee. Anayefuatia huyu ni Isaac Mwakatika.
Isaac.
Mwakatika.
Anayefuatia Sulemani Mkate.
Anafuatia Mkati, Selemani Mkati.
Anayefuatia
Marehemu Sumbwa.
jina kamili Abdalla Sumbwa.
Abdalla Sumbwa.
Anayefuatia
Anayefuatia Mwidini Siso.
Mwidini Siso. Anayefuatia
Andrew Godwin. James Washokela.
James Achokela. Anayefuatia Abdalla Suleiman Kaburu.
Abdalla Suleiman Kaburu.
Anayefuatia
Ayubu Kaiwanga.
Ayubu Kaiwango. Anayefuatia
Anayefuatia huyu alikuwa team manager wetu Mzee Mashaka Lumelezi au Prince jina la mchezo.
Mashaka Lumelezi. Okay. Ndugu yake Rahim,
Huyu babao nafikiri.
baba yao. Anayefuatia
Anafuatia walikuwa ni kocha wetu Modest Malunde naye marehemu, sababu huyu Mzee Mashaka marehemu, Modest Malunde naye marehemu.
Sawa sawa. Twende chini kulia, aliochuchumaa hapa Jamhuri wa kwanza.
Alichuchumaa hapa Jamhuri Kihwelo.
Anayefuatia.
Anafuatia huyu ni marehemu Charles Msami.
Anayefuatia.
Anayefuatia ndio mimi.
Anayefuatia.
Anafuatia naye marehemu pia Dabwara Rashidi Abdalla.
Rashid Abdalla. Anayefuatia
Dabwara. Anayefuatia huyu ni Kaingilila Maufi.
Kaingia Maufi. Anayefuatia
Anayefuatia ni Mwarabu Ali.
Mwarabu Ali. Anayefuatia
Anayefuatia ni marehemu na yeye sasa hivi Frank Mwando.
Frank Mwando. Anayefuatia
Huyu anayefuatia alikuwa ni dokta wetu Kalimba
na marehemu pia
na marehemu Saidi Mrisho Ziko wa Kilosa.
Ziko wa Kilosa. Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani wote watangulia mbele ya haki.
Amin.
Sasa hebu niambie, hii ilikuwa ni mechi gani?
Amin. Bana, kuikumbuka hiyo mechi ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Mechi za siku nyingi.
Lakini uwanja ni wa Taifa ambao sasa hivi ndio tunaita Uhuru.
Uwanja wa Taifa.
Sawa sawa. Athanas, ulipokuwa Kagera pale wakati tunacheza timu ya RTC Kagera, uliwahi kufunga dhidi ya Simba au Yanga?
Na.
Au kuwahi?
Sijawahi, sikuwahi.
Na katika
Lakini nilipokuwa prisoner nishawahi kufunga. Lakini nimefunga Yanga, nani Simba.
Simba mechi ile mnashinda 2-1.
2-1.
Unaweza ukatukumbusha kidogo hiyo mechi? Ilikuwa ni mechi moja ya kukumbukwa sana, msimu ambao nafikiri mlipata tiketi ya kwenda ligi ya Muungano.
Kipindi kile kusema kweli tulikuwa vizuri. Yaani kulikuwa na figisu tu za hapa na hapa, lakini msimu ule tulikuwa tuwe mabingwa. Lakini kuna mambo, kwa sababu tulienda Kigoma tukafanyiwa figisu figisu, afu ile mechi hatukucheza.
Ilikuwaje? Yaani figisu vipi?
Yaani ile mechi imefanyika pre-match meeting. Kesho kuna mechi. Baadaye mnakuja mnaambiwa asubuhi, sijui tena mnaambiwa mechi hamna. Viongozi wetu wakasema sasa hii ni tumeshakaa, tumeshakubaliana mechi ipo. Basi ile mechi tulipoteza, hatukwenda uwanjani sisi.
Mlipotezaje?
Hatukwenda uwanjani.
Alafu utakwenda?
Tukarudi zetu da.
Mlivyorudi kawaje?
Maamuzi kwamba pointi zetu kanyang'anywa. Kwa hiyo sasa tukapoteza sasa ule uwezo.
Yaani nyinyi mlienda kwenye P match alafu mkaambia jamani mechi hamna, na nyinyi mkakubali mechi hamna.
Unaona?
Alafu wenzenu wameenda uwanjani, refa akasubiri muda kawapa point, sio?
Sasa hilo ni swala la uongozi. Unajua sisi kama wachezaji, sisi kazi yetu ni kucheza. Tumeenda kule kwa ajili ya kucheza. Sasa kama utawala umeshaona kwamba hichi kitu tunachofanyiwa sio sawa, sisi tunafanya nini? Basi tukarudi.
Hiyo ndo maana halisi ya uzoefu.
Unaona?
Viongozi wenu walikuwa hawana uzoefu.
Lakini kama ingekuwa yani kipindi kile ile ubingwa tulikuwa tunaona hivi hivi, tulikuwa tunachukua ubingwa. Tulikuwa vizuri sana.
Matokeo yenu dhidi ya Yanga alikuwaje msimu huo?
Msimu ule kuna mechi moja tuliwafunga. Tuliwafunga nafikiri, nakumbuka. Tena alifunga Kaburu nafikiri.
Kaburu.
Kitu kama hicho.
Sasa wakati mnakwenda kucheza mechi na Simba, kulikuwa kuna tuhuma bwana, wachezaji wengi hapa Pilsner ni Simba Simba, kina Idi Pazi, kina Julio wale Simba Simba, kwa kuna purukushani purukushani na nini. Unaweza ukatukumbusha nini kilitokea kwenye kambi yenu kipindi kile? Nafikiri hata kocha alikuwa Mzirai.
Hivi vitu unajua kwenye hizi kambi za timu vipo. Vipo, na kuna wakati mwingine watu mnakaa chini mnaambizana, bwana tunasikia kuna hili na hili kwamba kuna watu wamechukua hela na nini, unaona. Lakini sasa kwa sababu kuna kuwa hakuna uhakika 100 kwa 100, ambia bwana kama mtu amechukua hela, hiyo hela ya kwake. Lakini sisi tunachotaka akatufanyie kazi.
Hapa tunataka kazi.
Basi ndio namna kulimaliza, kwa sababu nayo inaweza kuwa ni njia vile vile ya kuifanya timu ishindwe kufanya kazi vizuri, kwa sababu utakapoondoa wale ambao ni wachezaji ambao unawategemea, ina maana tayari unashusha uwezo wa timu. Saa nyingine inaweza kuwa tu mbinu za wapinzani kwamba wamesema bwana sisi tumewapa hela, kumbe hawajawapa hela. Lakini tunachosisitiza kwamba bwana kama umechukua hela, hizo hela za kwako weka mfukoni, lakini tunachotaka utufanyie kazi.
Sawa sawa. Pilsner yenu ilikuwa tishio na baada ya mafanikio ya mwaka 88 89 nafikiri ndio ikaenda kushuka daraja. Timu ilikuwa tunaitaka ni hii hapa.
Hiyo Malindi.
Ya mwaka gani?
Hii Malindi nafikia mwaka
Unaweza kusogea karibu. Hauna mnyororo hapo.
ya mwaka 92, 92 kitu kama hicho.
Hebu tutajie hao watu. Malindi hiyo kwa tishio 92 Naushad namuona hapo eh.
Hapa kuna waliosimama, huyu ni kocha Hussein Heri marehemu na yeye.
Hussein Kheri kulia kushoto. Sasa tuanze ili na mtazamaji naye aweze kutuelewa.
Huyu wa kulia.
Kulia aliyesimama ambaye amelaini chini yake hakuna mtu ni kocha Hussein Kheri.
Hussein Heri marehemu.
Walikuwa Kheri wangapi? Kwa kuna Zanzibar makocha Kheri walikuwa wangapi? Kwa kuna Mzee Kheri, yule alikuwa ni Mkenya Mzee Kheri eh?
Mzee Heri. Huyu unajua ni Mtanzania, lakini yani kule Kenya amekuwa kama kwa mpaka timu ya taifa ya Kenya amecheza.
Okay. Ndio, okay haya.
Unaona?
Hussein Kheri wa pili anayefuatia
Wakati huu ni anaitwa Charles Batibwaga, sio kitu kama hicho chake.
alikuwa ni kama nani kwenye timu ya?
Huyu kocha msaidizi.
Kocha msaidizi. Tunaanza kwa wachezaji. Wa kwanza huyu anatabasamu sana,
Huyo Mohamed Kamandoza huyo tulikuwa tunamuita.
Mohamed Kamandoza. Anayefuatia team captain
Anafuatia huyu ni Hamisi Shea.
Hamisi Sheikh Hamisi. Anayefuatia goalkeeper Bush.
Ali Bushiri.
Anayefuatia Rashid Tol.
Rashid Tol.
Anayefuatia
Huyo Mohamed
Mohamed nani?
ngoja nitamkumbuka nani.
Hivi Dua hayupo hapa. Dua.
Njoo, hebu njoo nisaidie bana, wewe jina nani?
Dua huyu nani huyu?
Nani?
Huyu, si ndio? Huyu.
Huyo Mpemba nani huyo?
Ndio Mpemba huyo nani?
Hussein nani?
Ah, nenda kaka. Hussein nani? Na Dua naye hamjui. Anayefuatia
Anafuatia huyu ni alikuwa ni mpenzi wetu tu nani wa timu.
alafu the big boss Naushad Mohamed.
Huyo meneja huyo. Naushad Mohamed. Huyu Edi Abdalla.
Tunakuja Edi Abdallah. Edi Abdallah, sawa sawa.
Edi Abdalla.
Yule ambaye tulikuwa mchezaji wa mwisho baada ya mabosi hapo wa Kiasia ni Edi Abdallah.
Edi Abdalla.
Tunakuja chini waliochumaa kulia
Huyu alikuwa Jumanne Leso.
Jumanne Leso, anayefuatia Hamisi Dilunga, anayefuatia Athanas Michael Madidi, anayefuatia Wembe.
Hamisi Dilunga. Athanas Michael. Hassan Wembe.
Anayefuatia Mohamed Mbegu, anayefuatia Amur Azizi Kijeba, fundi wa mpira.
Mohamed Mbegu. Amri Azizi Kijeba.
Safi sana, umetukumbusha Wazanzibari walikuwa wanajua mpira kama Dua Saidi. Malindi hii bwana katika ligi ya Muungano ilikuwa balaa. Hebu tukumbushe kumbukumbu zenu kwenye ligi ya Muungano mlipokutana na timu za bara huku Simba na Yanga. Matokeo yalikuwa yanakuaje?
Kusema kweli ilikuwa ni hatari kwa sababu unajua mwalimu wetu kocha Hussein Heri alikuwa anatuambiaje? Nyinyi kwa mpira mnaocheza kwa ligi ya Zanzibar na Tanzania bara hakuna timu ambayo inaweza kuwaleteni shida.
Ndio.
Unaona? Ila nje kwa mfano tulikuwa sisi baadaye tukawa na mechi na wale nani Zamalek. Unaona? Walikuja Zanzibar pale wakatufunga goli moja la ujanja ujanja. Sisi tukasema hawa huko tunakokwenda tunahakikisha hii goli inarudi na tunapata lingine. Mwalimu akatuambia bwana, nyinyi acheni, nyinyi Waarabu hamwawezi. Mimi nimecheza nao kwenye klabu na nimecheza nao timu ya taifa. Hawa ukiwaona wanavyocheza huku unaona kama vile hawawezi, lakini ukienda kwao sio mchezo. Tukaambia mazoezi yao mwalimu unaotupa haya. Tumeenda kule tumepigwa 4. 4 tena sio za yani hizo kuna zile mtu amebaki na golikipa anapiga nje, golikipa kadaka, golikipa sijui imegonga besela. Ndio hizo 4. Yaani hazina ulalamishi.
Okay.
Kule mkienda mkilalamika sijui hoteli sijui wanakubadilisheni hoteli. Kwamba si mmeenda kwenye hoteli haina kiwango bana, hoteli hii wanakubadilisheni. Maka baadaye mkasema oh sijui ndio hivyo. Na wale wenzetu kule sio kama vile kama sisi huku tunakaa kambini, wale hawakai kambini. Mchezaji anakuja na gari yake, unamwona ana drive, anaweka gari yake pembeni, anaingia uwanjani, anasalimia wapenzi, anaingia chumbani, anavaa. Unaona? Sisi bado tunaendeleza ule mtindo wa kambi, ule kambi.
Sawa, Atanas. Hebu tuambie Malindi ilipokuwa ikikutana na Simba na Malindi kukutana na Yanga, mechi ipi ilikuwa mnakamia zaidi? Maanake mpira una mambo yake na wenyewe.
Mimi kusema kweli mechi zote nilikuwa naziona zina kiwango sawa. Kwa sababu mahitaji ni yale, kama ni ushindi tunahitaji ushindi. Lakini sasa sijui kama kulikuwa na mtu mwingine na maslahi ya namna nyingine kwamba anataka labda tufanye vibaya au tufanye vizuri kwa ajili ya maslahi, hicho kitu alikuwa hatuambii.
Msimu wa mwaka 1992 Yanga wanakuwa mabingwa nadhani. Simba walikuwa watu watatu.
Sio. Nafasi ya pili nafikiri ilishikwa na moja ya timu za huko Unguja, na kama sikosei inaweza ikawa ndo hiyo. Unaweza kukumbuka ule msimu Simba anapata tiketi ya kwenda kombe la CAF inafanyika kwa mara ya kwanza, na nyinyi Malindi sijui mlicheza kombe gani? Mlichuana, sijui ilikuwa ni small, nafikiri kuna ushindani sana baina ya timu za bara na visiwani.
92 nakumbuka sisi tulikuwa ni mabingwa nafikiri wa Jamhuri ya Muungano.
Ndio.
Tulikuwa mabingwa. Kwa sababu hiyo mechi tulicheza na Yanga tena kwa sababu ile mechi haikuwa home and away, ilikuwa ni kituo kimoja tu cha Zanzibar.
Ni sawa sawa, nyinyi kama bingwa Yanga kaenda kombe la washindi. Sawa sawa.
Sisi tulikuwa mabingwa na lile kombe alikuchezwa kwa nyumbani na ugenini kwa sababu naona muda ulikuwa umebaki mchache.
Ulikuwa hautoshi kwa kituo.
Kwa hiyo tuka kituo viwili nafikiri sio kimoja.
Kwa kuna vituo viwili.
Nafikiri ilikuwa Zanzibar.
Ilikuwa Zanzibar tu. Ndio mechi za usiku na mechi moja Dua akawafunga Yanga.
Tumemaliza sisi na Yanga mechi usiku. Naona tunatoka draw pale kwa sababu ilikuwa ni nafikiri ni point, ilikuwa hakuna nani.
Na walioharibia Yanga walikuwa sio nyinyi, ni Small ndio waliwafunga Yanga 2-1.
Sio kuharibia wale nao sio wanataka ubingwa. Unaona? Kwa hiyo tukachukua ubingwa mwaka ule. Unaona?
Hebu niambie, una ligi ya Muungano ile kipindi kile ilivyokuwa inachezwa, sasa hivi haipo. Unafikiri Tanzania inakosa nini katika mpira kwa kuikosa ligi ya Muungano?
Kuna vitu vinapungua, kuna vitu vinapungua. Kwa mfano kama hivi tuna sasa hivi kuna shida labda namna ya makocha kuchagua timu ya taifa. Lakini ile ligi ya Muungano ilikuwa inaleta urahisi kwa makocha kupata wachezaji wa kuunganisha kucheza timu ya taifa. Sasa hivi sifikiri kama kuna survey inafanyika labda kwenda kuangalia ligi ya Zanzibar kwamba
Sawa, mfumo umetulazimisha, tumegawanywa sisi. Zanzibar nao ni mwanachama wa CAF na sisi ni wanachama wa CAF. Ndio maana sisi tuna ligi yetu, hatuhitaji kuungana nao kupata wawakilishi kwenye mashindano ya Afrika. Ushauri wako ni nini labda ili kufikia vipaji vya Zanzibar nje ya kufikiria tena ligi ya Muungano?
tunaweza tukatengeneza chetu ambacho kinaweza kikawa kina manufaa zaidi ili kutengeneza timu ya taifa ambayo itaonekana. Au la sivyo basi kuwepo na jopo ambalo lipo Zanzibar kwa ajili ya kuangalia wachezaji watakaojiunga timu ya taifa. Kwa sababu mpaka sasa hivi unajua kuna malalamiko kwamba timu ya taifa ina maana inaonekana kama labda sana sana ni ya bara tu. Haina mwingiliano wa wachezaji kutoka Zanzibar na kutoka bara. Sasa hiyo inakuwa ni shida.
Turudi Zanzibar, wapinzani wa Malindi wakubwa walikuwa ni nani katika ligi yenu?
Wapinzani wakubwa walikuwa ni Small Simba.
Small Simba. Na alikuwa mkutana na Small inakuwaje pale Amani?
Small Simba Kikwajuni. Ni shughuli, ilikuwa shughuli.
Ni shughuli. Sasa Small Simba unajua haipo tena, imepotea. Wakati ule unacheza nani, ulikutana na Dua bado ulimkuta kule?
Dua tu alikuwepo Dua.
Ndo anakuja kuja mdogo mdogo.
Alikuwepo.
Na mlicheza naye mechi moja ya upinzani wa Zanzibar. Ilikuwaje siku hiyo? Matokeo nini?
Unajua shida ni kuweka.
Wewe winga na yule winga.
Mimi nilikuwa nacheza sana katikati. Unajua shida tulionazo sisi ni kuweka kumbukumbu ya matukio. Unaona? Hizo ndio shida zetu. Kwamba kukumbuka jambo ambalo sangie, kwa sababu unajua ni miaka mingi imeenda.
Ni kweli.
Unaona? Sasa kukumbuka kwamba nilichezaje, nilifanya, yani ni matukio machache sana ambayo unaweza kuwa unayakumbuka.
Tutaje tukio moja ambalo unalikumbuka kwenye upinzani wa Malindi na Small Simba kabla tujakwenda kuzungumzia kidogo michuano ya
Matukio kwa mfano Small Simba, unajua sisi tulikuwa tukikutana na Small Simba ilikuwa ni shughuli. Unaona? Kwa hiyo unakuta kuna wachezaji kama kina nani Juma Musa nafikiri kitu kama hicho. Center half. Siku kucheza nao wale inakuwa ni shughuli. Sababu kuna vitu mimi ninazo picha kule nyumbani, unaweza kuangalia unaruka peke yako lakini unakuta umezungukwa na watu watatu.
Du, inakuwaje hiyo?
Unaona? Shughuli sasa. Unaona?
Ni shughuli sasa.
Yaani unaona kabisa hapa ilikuwaje hapa? Yaani unaruka peke yako lakini umezungukwa na msitu wa watu watatu.
Sawa. Mwaka 95 wakati Malindi inafika nusu finali ya kombe la CAF, ulikuwa bado upo kikosini?
Nilikuwepo.
Mlikuwa na safari nzuri sana, mliwatoa Mbabane Swallows ya Swaziland, sasa hivi Eswatini, mkawatoa KCC, mkawatoa Gaza ya Togo kwenye robo finali, mkaenda mkakwama kwa Etoile du Sahel kwenye finali baada ya sare ya 1-1, kila timu ikishinda 1-0 kwake, wakawafunga kwa penalti 4-3. Tukumbushe mechi dhidi ya Etoile du Sahel.
Na mechi ile kwa mfano mi Tunisia sikuenda, nilikuwa naumwa.
Ya hapa?
Mechi ile hapa vile vile mi nilikuwa jukwaani bado nilikuwa naumwa. Na ndio mechi ambayo tulitolewa kwa penalty. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, lakini ile mechi ilikuwa sana sana ni sisi tulikuwa tunatakiwa tushinde yani. Lakini basi kwa bahati mbaya, bahati haikuwa kwetu. Lakini game ilikuwa inaonekana kabisa sisi tulikuwa na uwezo wa kushinda.
Sawa. Athanas, kimaslahi Malindi ilikuwaje? Maana ilikuwa inavuma, sisi tuko huku nje hatujui, tunaona kuna wakati wachezaji wengi wa bara wa timu kubwa Yanga kwa mfano kuja wakamchukua Edibily, wakamchukua Nico. Kimaslahi ilikuwaje mle ndani?
Kimaslahi kusema kweli, maslahi yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri kwa wakati ule, yalikuwa mazuri. Kwa sababu yule mtu alikuwa anajali, meneja wetu Noshad alikuwa anajali mikataba ya watu.
Ndio.
Kwamba akishaelewana na wewe jambo ndio litakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu sisi tulikuwa na wachezaji pale kutoka Zambia, kutoka Bulgaria, wakina Maltoli, kina NST, kina wale nani wale yule Bulgaria yule.
Kina Malitoli wale. Wale wa Bulgaria wale.
Kwa hiyo pale wa Bulgaria walikuwa ngapi? Walikuwa watatu. Wa Zambia wanne. Bado akina Lunyamila, sisi kutoka bara. Yaani unakuta ile timu
Nani alikuwa anamfanyia scouting yule jamaa? Maana alileta wachezaji kweli kweli hapa, alileta wachezaji wa kweli kweli kabisa, tofauti na hao wanaoletwa siku hizi hapa kwetu wa ujanja ujanja.
ni kweli. Yule alikuwa mtu makini sana. Na yani ase mkipata kiongozi wa aina ile ya mpira.
Sawa, Athanas Michael, muda umetupa mkono, tutakwenda kwenye mapumziko.
Bwana nashukuru.
Sasa nikushukuru kwa kuja.
Asante sana.
Siku nyingine tukikuhitaji basi tutakualika hapa Azam TV.
Amen.
Sisi ni michezo tu hapa na soka ndo kipaumbele chetu.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Sawa sawa.
Nilikuwa na Athanas Michael Madidi, winga wa zamani wa kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Pilsner, RTC Kagera na Malindi ya Zanzibar katika awamu ya kwanza ya Sports AM.
Asante sana.
Tutakwenda kwenye mapumziko kwa sasa hivi, usiondoke, bakia hapo, tarudi muda si mrefu. Dam, kama nilivyokuambia usiondoke, bakia hapo, tutarejea muda si mrefu na tumerejea kwa haraka. Basi nianze kuhabarisha machache nilionayo hapa mezani, nikianza na timu ya Tanzania ya wasichana umri chini ya miaka 20 jana imefanikiwa kusonga mbele kwenye mbio za kuwania tiketi ya kombe la dunia mwaka 2020 huko Costa Rica na Panama baada ya ushindi wa 2-1 dhidi ya wenyeji Uganda mjini Kampala. Mabao ya Tanzania alifungwa na Diana Msewa dakika 59 na Opa Clement dakika ya 68 baada ya Fiona na Bumba kuanza kuwafungia wenyeji. Na kwa matokeo hayo Tanzania wanasonga mbele kwa ushindi wa jumla wa 4-2 baada ya kushinda 2-1 pia kwenye mchezo wa kwanza uliofanyika hapa Dar es Salaam. Na sasa watamenyana na timu ya Senegal, mechi ya kwanza ikichezwa kule Dakar Machi 20 na marudiano Machi 27 jijini Dar es Salaam. Kuna picha ya kikosi cha timu ya Tanzanite wanashangilia hapa, lakini bahati mbaya hatujaipata. Taarifa nyingine ni kuhusu mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara Simba jana wameendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu baada ya kuichapa 2-0 Coastal Union uwanja wa Taifa Brazil. Kiungo huyu Gerson Fraga Vieira akifunga mabao yote mawili, moja kila kipindi. Na ushindi huo Simba inafikisha pointi 47 katika mchezo wa 18 na kuendelea kuongoza ligi kuu kwa pointi 11 zaidi ya Azam FC wanaofuatia katika nafasi ya pili. Kwa sasa hivi tujikumbushe mabao ya mechi ya jana.
Chota pale akawekewa mguu na Hassan Kibailo karibu kabisa na edge ya box ama pembe ile ya eneo la 18, 18 yards. Papa John Rafael Bocco amechezewa foul. Ni maeneo ambayo pengine atapiga Ibrahimu Ajib Migomba au Chama Clatous na wataalamu wa kazi. Yuko pale Chama anasema mimi ndo mtaalamu wa hizi kazi. Atafanya nini? Mwamba Lusaka, nyota wa kimataifa wa Zambia, Clatous Chota Chama Triple C. Chama Clatous jaribu kuweka ndani katika nafasi. Oh, yes! Hassan Fra Vieira, kiungo Brazil huyu, anasema wagosi wa kaya, pisha njia, pisha njia nipite. Anaileta samba ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. What a header! Amejitwisha mpira baada ya kuganda sekunde kadhaa juu, akasema Chama lete hapa baba, Chama baba. Chama kaambia chukua hiyo mwanangu. Ameenda kujitwisha Hassan Fra Vieira, chuma hiki cha Kibrazil, anaweka bao lake. Chama anamimina ndani kule, Hassan Dilunga HD, Hassan Dilunga, ofa! Vieira yule yule anamuomba Mungu Baba, mtawala wa viumbe vyote vya dunia na akhera, kwamba asante Baba. Anawaonesha mastraika kwamba kazi inafanyika hivi. Mimi nachinja kibabe, nachinja kikamanda. Simba anapata raha, Simba anapata starehe ya kabumbu. Hii ni burudani, burunenga. Mrimbwenda anamkisi, anamchumu kwamba mwa. Hassan Dilunga alipokea, akadrive, kipa kamtemea, akatoa sadaka, akasema mali hiyo fanya unalofanya, akakandamiza moto ule, akachoma msumari.
Naam, pamoja na hayo Simba walifanikiwa kupata bao lingine likifungwa na Meddie Kagere. Hata hivyo likaamuriwa kwamba mfungaji alikuwa ameotea. Hebu tutazame ili bao la offside la Simba.
John Bocco anajaribu kuingia, ni foul. Mwamuzi Ludovic Charles anasema ipigwe free kick baada ya captain wa Simba Johnny yes papa alimchota pale, akawekewa mguu na Hassan Kibailo karibu kabisa na edge ya box ama pembe ile ya eneo la 18, 18 yards. Papa John Raphael Bocco amechezewa foul. Ni maeneo ambayo pengine atapiga Ibrahimu Ajib. Simba amekuwa bora sana, wamepoteza pale. Anawekea sasa Gerson Fra Vieira, anaiomba John Raphael Bocco. Bocco MK14! Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema ni offside. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Sande Komba kutoka Kilimanjaro anasema offside. Ilipigwa pasi na MK14 akamwekea Furaha Vieira. Alianzisha yeye Furaha Vieira, John Bocco akaiomba.
Naam, na baada ya mchezo huo ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi nyingine nne zikiwemo zile ambazo zilishindwa kufanyika jana. Na uwanja wa Taifa Dar es Salaam pale vigogo Yanga watakuwa na mnyana na Mtibwa Sugar kuanzia saa 10 jioni. Yanga Africans wanashika nafasi ya 5 kwenye ligi kuu akiwa na pointi 28 baada ya kucheza mechi 15, wakati Mtibwa ni ya 10 ikiwa na pointi 23 za mechi 17. Hebu tumsikilize afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz akizungumza kuelekea mchezo huo katika mahojiano yaliyofanyika jana.
Twende tukafurahie kile kitu ambacho Mwalimu Luke Eymael na Raido Barden pamoja na Boniface Mkwasa Master wanakihimiza. Ni kampa kampa tena, kampa kampa Bernard, kampa kampa Yikpe. Twende tuone namna gani Haruna Hakizima na Niyonzima atakavyoweza kuchezesha timu kwa siku ya kesho insha Allah.
Tunakwenda kufanya kile kilichotuumiza Zanzibar. Wanachama wa Young Africans, naomba popote mlipo muendelee kutabasamu kwa sababu kesho Mtibwa Sugar atalala na viatu insha Allah. Wape salamu.
Naam, Antonio Dunga sio anakuambia anakwenda kulipa kisasi cha kupigwa na Mtibwa Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi, na anasema leo Mtibwa atalala na viatu. Ni Mtibwa atalala na viatu? Hebu tumuulize Zuberi Katwila, kocha wa Mtibwa, leo mtalala na viatu Katwila?
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu haijachukua muda mrefu tena tunacheza na timu nyingine kubwa na ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa naangalia jinsi gani ya kupata recover nzuri ya kwenda kuonyesha performance katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo lazima vijana wapate recover nzuri na watulie bila vurugu zozote ili kuendelea na performance ya kucheza na timu kama Yanga. Kwa hiyo hali ya wachezaji iko nzuri na mtu atakayekosekana ni yule aliyopewa red card, kwa maana alipewa yellow card mbili na ikafuata ni nyekundu. Kwa hiyo ndio atakosekana. The rest wengine wote walimaliza vizuri japo walikuwa na uchovu, lakini nafikiri wamerecover vizuri, kwa hiyo wote watakuwepo.
Naam, ni Zuberi Katwila huyo, kocha wa timu ya Mtibwa Sugar. Katika hatua nyingine, mtaalamu aliyebobea wa mfumo wa kisasa wa uendeshaji soka Karaka Antonio Domingos Pinto, ambaye amewahi kuwa meneja wa klabu ya Benfica ya Ureno kwa mwongo mmoja, aliwasili Dar es Salaam jana ili kushauri kuelekea mabadiliko ya kimfumo ya uendeshaji wa klabu hiyo. Pinto, mtaalamu huyo, ameletwa na kampuni ya GSM, mmoja wa wadhamini wa Yanga, ambayo inatajwa kuwa mbioni kuwekeza kwenye klabu hiyo. Hizo ni picha wakati Pinto anawasili mjini Dar es Salaam jana. Imepokewa na Hersi Saidi, injinia huyo ambaye ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya klabu ya Yanga na pia ni mmoja kati ya mabosi wa kampuni hiyo ya GSM, na mwingine ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Lugano Mwakalebela, wakimpokea mtaalamu huyo. Kwa upande wao Azam FC leo watakuwa na mchezo dhidi ya Mbeya City uwanja wa Samora pale Iringa kuanzia saa 10 jioni. Na hapa ifuatayo ni taarifa kuelekea kwenye mchezo huo kati ya Mbeya City na Azam FC.
Timu ya Mbeya City watoto wa mjini kesho wataikaribisha timu ya Azam FC kutoka kule jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Samora hapa mkoani Iringa. Kocha Amri Saidi wa Mbeya City anasema vijana wake wamemaliza kufanya mazoezi na wako vizuri na tayari kwa ajili ya kupata alama kwa siku ya kesho.
Tunafahamu mechi itakuwa ngumu, tucheza na Azam. Azam sio timu mbovu, timu nzuri, ni timu bora ambayo imefanya usajili mzuri, na sisi katika dirisha dogo tumefanikiwa kupata wachezaji wa kuja kutusaidia, lakini tuko katika hali nzuri zaidi kukabiliana nao kwa sababu mechi itakuwa ngumu, lakini mipango yetu na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Hilo ndio tulojipangia na ndio kitu ambacho tumejiwekea. Tunafahamu uzito na ugumu wa mechi hii, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuona kwamba tunaweza tukaibuka na matokeo katika mechi ya kesho.
Lakini naye afisa habari wa Azam FC Jafrey Idi Maganga anasema tayari wamefanya maandalizi ya mwisho, ingawa watawakosa wachezaji watano ambao ni nahodha Aggrey Morris, Shaban Chilunda, Nicholas Wadada, Obrey Chirwa pamoja na Salum Hoza.
Hoza naye vile vile hayuko vizuri, lakini waliobakia wote wapo, wachezaji ambao muda mrefu hawajaonekana kama vile Abubakar Salum Sure Boy yupo hapa amekuja, yupo Dijo Richard yupo, yupo mchezaji Domayo ambaye ni nahodha msaidizi naye amekuja, ambaye muda mrefu hajaonekana. Kwa hiyo niseme kwamba kikosi kiko vizuri, tumekuja kupambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata mafanikio.
Mchezo huo utapigwa kesho katika uwanja wa Samora mkoani Iringa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Shukrani sana Joseph Pangala kwa taarifa hiyo kutoka huko Iringa. Uwanja wa Taifa ulifunguliwa mwaka 2007 ukiwa na uwezo wa kuchukua mashabiki ama watu 60,000 wa kukaa. Huo ukiwa ni uwanja wa 12 kwa ukubwa hapa Afrika na mkubwa zaidi Tanzania, ukiwa ndio uwanja maalumu wa mashindano makubwa hapa nchini, hususan kwa timu za taifa na club pia kwenye michuano ile ya Afrika, na zaidi ndio uwanja wa nyumbani wa klabu kongwe hapa nchini Simba na Yanga. Hapa studio tunaye meneja wa uwanja huo uliojengwa kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 56, Nsajigwa Godwin, kuzungumzia kidogo juu ya matumizi na utunzaji wa uwanja huo. Karibu sana Nsajigwa kwenye studio zetu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Bwana Nsajigwa, hali ya uwanja kwa sasa kwa ujumla ikoje ukilinganisha na miaka 13 iliyopita wakati unafunguliwa?
Hali ya uwanja ni iko vizuri pamoja na kwamba imepitia katika changamoto nyingi Kama ulivyosema ni uwanja ambao unatumika na timu mbili kubwa. Kwa hiyo matumizi yake kwa wakati mwingine yanakuwa makubwa, sio timu tu mbili lakini na timu ya taifa pia. Matumizi yake yanakuwa ni makubwa zaidi ya kile kiwango ambacho inastahili kulingana na standardi za viwanja vikubwa vya namna hii. Lakini kijumla serikali inapambana kuhakikisha uwanja unakuwa bora na unatumika kadri ambavyo inawezekana, ili pia tusiwakoseshe watazamaji kupata kile kilicho bora, kwa sababu kama ulivyosema ndio sehemu pekee ama ni viwanja vichache sana katika Tanzania ambavyo unaweza ukapata kile ambacho unaweza ukastahili kupata.
Na changamoto kubwa mnaokutana nayo katika utunzaji wa uwanja huo ni ipi?
Moja ni matumizi mabaya ya rasilimali mbalimbali zilizopo uwanjani, kwa maana ya miundombinu, kwa maana ya tukianzia kwa watazamaji wenyewe, lakini pia kwa timu, tumekuwa tukipata changamoto kubwa. Kwa watazamaji ni kwamba kuna watu wanakuja intentionally uwanjani si kwa ajili ya kutazama mpira, kwa ajili ya kufanya uharibifu ama kujipatia kitu ambacho wanafikiri wataweza kipata, kwa maana ya kwamba kuna watu wanakuja kung'oa koki, wanakuja kung'oa mabomba, vitu kama hivyo. Lakini pia kwa timu kumekuwa na changamoto ya hizi imani za kishirikina ambazo zinapelekea kuharibu sana miundombinu hasa nyasi. Kwa hiyo kuna wakati unakuta uwanja wetu ulikuwa unaelekea kukauka kabisa. Kuna timu inaweza ikaja uwanjani ikafanya kama wanakunywa, wanabeba chupa za maji lakini kumbe sio maji. Hali inatupa ugumu sana katika utunzaji wa zile nyasi. Kwa hiyo changamoto zipo.
Hapo sijakuelewa kidogo. Unasema utunzaji wa nyasi, timu inaweza kuja inakunywa maji lakini si maji. Hebu tuweke wazi kidogo.
Unajua hizi timu zetu zina imani ambazo hazina maana sana. Kuna wakati hasa kwenye hizi mechi za kimataifa ambazo zilikuwa zimetokea nyingi hapo, kuna timu zilikuwa zinakuja wakati mechi inaanza timu kama inafanya warm up lakini inamwaga maji uwanjani. Sasa baada ya siku mbili tatu unakuta lile eneo ambalo limemwaga maji, nyasi zimekauka.
Hayo maji gani yanayokausha nyasi?
Sasa
Tunavyojua maji yanastawisha nyasi, bwana Sajigwa.
hizo sasa sisi tuna maji yetu yanayostawisha, hatutaki maji ya watu wengine, hatujui kama yanastawisha ama hayastawishi. Sisi tuna maji yetu ambayo special hapo tumeandaa kwa ajili ya kustawisha nyasi. Sasa hizo ni changamoto ambazo tunakumbana nazo, lakini tunajitahidi. Ndio maana unaweza kukuta katika siku 360 za mwaka bado uwanja unakuwa katika hali bora, hasa eneo la kuchezea, kwa sababu tunaamini eneo la kuchezea ndio sehemu ya uhai wa uwanja.
Sawa sawa. Lakini na nyinyi pia kwa upande wenu kuna malalamiko ya utunzaji wa mazingira hususan vyooni, watu wanalalamika wakati mwingine hata maji huwa yanakosekana.
Ni kweli kama nilivyosema hapo awali kwamba tunapata changamoto kwa watu kung'oa koki. Bahati nzuri sana sisi tuna maji ambayo yanaweza yakatosheleza mwaka mzima, si tu mwaka mzima, lakini tuna maji ambayo tunaweza tukagawa hata kwa majirani zetu. Lakini unapoenda kwenye mchezo unakuta kwenye koki labda 3000 mlizonazo koki 300 zimeng'olewa, ukiwasha yale maji automatically yatamwagika. Kwa hiyo kuna wakati tukikuta miundombinu imeharibika inabidi yale maji tuyawashe kwa step. Yaani ukiyafungulia tu automatic kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 mchezo unapoisha, automatically haiwezi akachukua masaa mawili au matatu atakuwa amekwisha. Kwa hiyo kutokana na uharibifu huo wa miundombinu inatulazimu yale maji tuwe tunayafungulia kwa awamu. Kwa mfano sasa hivi unakuta tumeshafanya hayo marekebisho, kwa hiyo ukifika utakuta automatically maji, lakini baada ya mechi ukaenda jioni utakuta tena uharibifu umetokea. Sasa bahati mbaya tunakosa muda. Kwa mfano jana tulikuwa na mchezo, kama kuna uharibifu umefanyika jana ni mkubwa, huo muda wa kurekebisha kuelekea mchezo wa leo utakuwa ni mdogo sana, huo muda utakuwa utoshi. Kwa automatically kuna uwezekano ukawa na uhaba huo wa maji, si kwa sababu hayapo, lakini kwa sababu miundombinu imeharibika huko na maji huwa yanamwagika. Lakini niseme tu tuwashukuru Watanzania. Unajua wakati tunafungua ule uwanja na hii miaka ya katikati hapo ulikuwa ukicheza mchezo mmoja unakuta viti zaidi ya 2000 vimeharibika. Unakuta zaidi ya koki 500 600 zimeng'olewa. Lakini sasa hivi kadri muda unavyokwenda nafikiri watu wanaelewa kwamba hii ni miundombinu ya serikali, ni miundombinu ya Watanzania wote. Kwa hiyo at least unakuta viti 20, 30, koki 40, 20 umepungua. Nafikiri Watanzania wanaendelea kuelewa kwamba ukiharibu ina maana umejaribia wewe.
Sawa sawa.
Kuna wakati mlisema mmefunga kamera za kumonitor mazingira yote ya uwanja, lakini hakuna hata walinzi basi angalau na mmoja anakaa eneo la choo, kila choo anafuatilia.
Bahati mbaya sana, kama inawezekana hauna experience sana ya kwenda kule kwa watazamaji, una experience kwenda huku VIP ambako ni rahisi sana kumonitor kwa sababu kila baada ya dakika moja au dakika mbili mtu ndo akaenda kwenye vyooni, lakini kule kwa watazamaji ni ngumu sana. Yani mlinzi anaweza akakaa mlangoni, lakini ndani mule kuna milango zaidi ya 10 ya vioo. Sasa mtu akijifungia huko hujui anafanya nini, na ni ngumu sana kwamba mlinzi kila mtu akitoka kaende akakague.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo
Na zile kamera zenu zinawasaidiaje sasa kuona wanapokuwa
bahati mbaya sana taratibu haziruhusu kuweka kamera vyooni. Kwa kamera inawekwa mlangoni. Nafikiri ukiweka kamera chooni watu wa haki za binadamu watafanya kazi yao.
utakuwa unaona faragha za watu.
Nafikiri ni elimu tu na watu waendelee kuelimika kwamba hii ni miundombinu yetu tunatakiwa tuitunze. Si kazi ya serikali tu au si kazi ya meneja wa uwanja kuitunza, ni Watanzania wote.
Sasa kuna kero nyingine inajitokeza. Kwa utaratibu wenu watu gani watu wanaokata tiketi za eneo lipi pale uwanjani wanaruhusiwa kuingia na magari kwenye maegesho ya ndani ya uwanja?
Hakuna mtu mwenye anayekata tiketi anaruhusiwa kuingia na gari. Magari tunaruhusu kwa wale invitees pamoja na magari muhimu ya wahusika wa mchezo, kwa maana clubs, viongozi wa club, lakini pia marefari, kwa sababu kwanza kiutaratibu lile eneo tulilonalo si eneo kubwa sana kwa ajili ya parking, lakini taratibu za mpira haziruhusu kuwa na parking jirani namna ile. Lakini pia kubwa zaidi ni swala la usalama. Unajua watu kwa haraka haraka wanaona lile eneo ni kubwa, tungeweza kupaki magari mengi, lakini kiusalama huwa haishauriwi kuwa na magari mengi. Kwa hiyo watu ambao wanaruhusiwa kuingia na magari ni wale watu ambao wamepewa stika maalum za magari na yani yale magari ya muhimu tu. Lakini sasa nafikiri kuna changamoto, unaweza ukaenda pale kwenye ile parking kwa kukutana na magari mengi tu hayana hizo stika. Sasa inawezekana ni kwa sababu tu watu wengine ni maarufu sana, wanajulikana sana, lakini kiujumla ni kwamba huwa hatutoi hiyo access kubwa ya watu kuja na magari, kwa sababu bahati mbaya parking ipo jirani sana na eneo la uwanja, kwa hiyo ni kiusalama haijakaa vizuri, ndio maana hatu entertain magari kuja uwanjani.
Na kama umesema sababu za kiusalama na bado haizingatiwi, kwa nini hamchukui hatua sasa ifike wakati gari zisiwe nyingi kwenye eneo la?
Hatua huwa zinachukuliwa, lakini si swala rahisi sana. Si swala rahisi sana, lakini tunaamini, nafikiri mara nyingi ukiwa unakuja uwanjani unaona jinsi gani pale getini panakuwa na heka heka. Kwa maana ya kwamba unaweza ukafika na gari lako pale ukachukua zaidi ya dakika 5-10 kuingia, na hiyo ni kujaribu kupambana na wale watu ambao hajapewa kibali cha kuingia, yeye anataka kuingia. Nafikiri hatua zimeshaanza kuchukuliwa taratibu, na serikali huko mbeleni inataka tu kuweka geti ambalo litakuwa electronic, kwa maana mtu atakayeingia pale ni yule atakayekuwa na kadi maalum ambayo inamruhusu kuingia uwanjani na gari, ili sasa kuondoa ile ya kujuana kwamba yule meneja bwana mfungulie, yule fulani mfungulie. Hiyo itasaidia kwa sababu inaonekana hii manually meneja akiweza kukaa pale getini ana watu kama 6-7 anawafahamu, atawaonea aibu, na Watanzania ni watu wa aibu. Imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo nafikiri tuende sasa upande wa electronic tuone tunaweza tukafanya nini.
Sawa sawa. Hivi karibuni moja kati ya wadau wa mpira, kampuni moja ilifanya ukarabati wa ule uwanja, na wakati wa ukarabati iliripotiwa kwamba walifukuafukua vitu fulani, mizoga na nini. Swali langu kwako, hawa watu wanaokwenda kufukia hivi vitu wanapata wapi nafasi ya kuingia pale, na ule uwanja unalindwa tena uzuri, unalindwa na askari wa moja ya majeshi yetu makubwa tu hapa nchini?
Kwanza hiyo mizoga hatukuiona. Bahati nzuri mimi nimeshiriki kwenye
Vilivyofukuliwa ni vitu gani?
renovation ya ule uwanja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hatukuona hiyo mizoga. Unajua mtu akikutana tu na chuma chochote ambacho kina shape vibaya, yeye anaamini ni hicho. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu hatukuona hiyo mizoga. Hatukuona hiyo mizoga wala hatukuona kitu chochote ambacho ni cha ajabu, lakini inawezekana watu wakawa nimesema kuna hizo imani. Inawezekana kuna watu wanatumia mbinu mbalimbali za kufanya hayo mambo. Si lazima ingie wakati hamna mechi. Kuna watu wengine wanaingia pale, umeona wanafanya hayo mambo wakati wa Unaweza kusema huyu ni meneja wa timu, unaweza kusema huyu ni nani. Nafikiri pia utaratibu wa utawala wetu wa mpira wa nani anaruhusiwa kwenda uwanjani, nani haruhusiwi, umekuwa wakati mwingine unasumbua kidogo, na TFF wamejitahidi sana kuweka msisitizo, na hivi karibuni wamepiga marufuku hata polisi kuingia ndani ya viwanja, lakini imekuwa ni rahisi sana, yani huyu komando anaingia uwanjani, huyu ni nani. Sasa hilo si swala la uwanja sana, hilo ni swala la watu wanaoshiriki, watu wa mpira.
Na usalama.
No, watu wa mpira wenyewe lazima hizo taratibu waziweke na wawaambie watu wa usalama wazisimamie, kwa sababu wakati mwingine inaleta picha mbaya.
Kuna mgongano kidogo pale unatokea uwanjani. Tunapeleka mashindano. Haya mashindano yana wadhamini wake na taratibu zake. Kwa mfano CAF wakileta mashindano yao hapa, wanakuambia kabisa katika uwanja wetu tunaomba kusiwe kuna bango lolote ambalo litakuja litaingilia litagongana na mdhamini wetu. Mmekuwa mkiyatekeleza hayo. Hatuoni mabango mengine yote wakati wa mechi za CAF au za FIFA. Lakini wakati wa mechi za ligi kuu tumeona mabango ambao ni wapinzani wa wadhamini wa ligi, wakati na wao pia wana haki, wanalipia ule uwanja. Hapa imekaaje?
Na umeeleza vizuri kwamba CAF wanaleta taratibu. Unajua ukishaleta mtu akishakuletea taratibu ni either unakubaliana nazo ama, lakini akishakuletea na kama ukubaliana nazo lazima ukae naye mezani. Kwa hiyo tukiletewa taratibu za mashindano ni hii, kama watu ambao tunasimamia uwanja ama tunajali mpira ni lazima tufuate. Lakini pale tunapoona hizi taratibu haziko sawa ni lazima tuwaite na tukae nao mezani. Kwa hiyo CAF wamekuwa very open, na hata ukienda kwenye website zao utakuta taratibu zao, kanuni zao zipo very open. Lakini inawezekana kuna changamoto sasa kwenye hizi ligi yetu ya ndani ama katika taratibu zetu za ndani, lakini kumekuwa na hayo mazungumzo yanaendelea. Nafikiri tutafikia tu sehemu nzuri na tumekuwa tukienda vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni hizo taratibu tu, ni taratibu bahati nzuri serikali ina interest na mpira, ina interest na watu. Kwa hiyo once taratibu zikiwa very clear na open, serikali haina haja ya kupambana na mtu. Kwa mimi nafikiri taratibu tu zinakuwa hazijakaa vizuri kwa wakati fulani, ni ili kujua ni kipi kinatakiwa na kipi hakitakiwi. Hatuwezi tukafuata taratibu za CAF alafu tusifuate taratibu za TFF.
Sawa sawa. Idadi ya mechi za ligi kuu katika siku za karibuni imepungua pale uwanja wa Taifa. Tunaona nyingi zinakwenda Uhuru. Kuna dharura gani kwa siku za karibuni?
Msimamizi wa sisi tunamiliki ukumbi wa harusi, tunamiliki uwanja. Kwa hiyo kama harusi zikija tutazipokea, lakini mwenye harusi akiamua akafanyia kwenye ukumbi mwingine, kwa maana ya kwamba anayepanga ratiba ni bodi ya ligi na TFF. Na Simba na Yanga tuna mkataba wa kutumia viwanja vya uwanja wa Taifa na Uhuru. Sasa TFF wakipanga au bodi ya ligi wakipanga uwanja wa Uhuru sisi sawa, wakipanga Taifa sisi sawa. Kwa hilo sisi ni wao tu wapangaji wa ratiba ndio wamefanya hivyo.
Unataka kutuambia kwamba nyinyi hamuhusiki na kupungua kwa idadi za mechi za ligi kuu pale Taifa, bali ni wao wenyewe bodi na TFF na klabu zao?
Hapana, ni sisi hatuhusiki, ni wao, kwa sababu unajua bahati mbaya sana wana gharama ya kuweka mechi Taifa inaweza isiwe sawa na gharama ya kuweka mechi Uhuru. Yaani ulinzi wa Taifa na ulinzi wa Uhuru ni tofauti. Kwa maana ya kwamba unaweza ukahitaji kutumia askari 200 kwenye mechi ya Simba na Ndanda Taifa, lakini ukahitaji kutumia askari 100 tu kwenye mechi ya Simba na Ndanda Uhuru.
Aha.
Kwa nafikiri wanaangalia mambo yote hayo ndio wanapokuwa wanapanga ratiba, na ndio maana wanaweka mechi zingine Uhuru ili kupunguza hiyo gharama.
Sawa sawa. Kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya timu hata za kutoka nje. Mara kadhaa wanasema bwana, vyumba vya uwanja wa Taifa vinapuliziwa dawa yenye kudhoofisha hali ya mchezaji, wachezaji wanapoingia uwanjani. Hili limeshawahi kukufikia wewe rasmi?
Limefika kwenye hizi mechi za kimataifa. Nakumbuka kwenye mechi za kimataifa tumeshawahi kupata hayo noti, haikuwa malalamiko, lakini msimamizi wa mchezo alikuja akasema amepokea malalamiko ya namna hiyo. Sasa akatuomba tuende tukaangalie hiyo hali kwenye vyumba, na tukaangalia of course kwa haraka haraka tu Unaweza ukasema ni ndio ama hapana. Lakini kwenye hizi mechi zetu za ligi tumekuwa kwanza hatujawahi kupata malalamiko kwenye mechi za ligi. Hata tunasikia kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Lakini huwa inatushangaza sana kwa sababu kuna utaratibu kwenye ligi yetu ambao sio rasmi, sidhani kama upo nchi zingine Tanzania au Tanzania tu, kwa maana ya kwamba kuna watu wanaitwa makomando ambao wao wanafika asubuhi. Yaani hivi ninavyokuambia mimi niko hapa tangu saa 12 au saa 11, kuna watu wanaitwa makomando wapo kwenye vyumba wanaangalia vyumba. Na sisi huwa sio utaratibu, lakini tunakubaliana na hiyo hali kwa sababu inatusaidia kuondoa hizi lawama, lakini tulitegemea hizi lawama ziondoke ila zinakuwa zinakuja. Kwa mfano nimekukabidhi chumba tangu saa 1 asubuhi. Tumekiangalia kipo sawa, kipo sawa. Umekaa pale mlangoni, tena nafikiri waandishi mnapataga tabu hata kupita kwenye zile corridor.
Ndio.
Umekaa pale mlangoni, inafika timu saa 9, unasema chumba kimepuliziwa dawa. Sasa nani kapuliza?
Na ule komando alikuwepo pale.
Yuko pale.
Kapuliza komando.
Kwa sasa hizo ni, na sasa hivi tumeenda mbali zaidi tukaona hapana. Hizi sasa ili tuende sawa, tunasainishana kabisa.
Ndio.
Kwamba bwana nimekukabidhi kichumba saa ngapi? Saa 1. Kiko sawa, kiko sawa. Saini hapa, namba yako ya simu, cheo chako. Ili sasa huko ikifika saa 8, saa 9 timu imekuja inagoma kuingia kwamba chumba kimepuliziwa, wewe ndio utakuwa utawajibika.
Sponsor.
Sasa inawezekana sisi tunaamini tunawezekana hizo imani hizo, kuna mtu huko kawaambia bwana msiingie kwenye kile chumba, sababu inakuwa, na ndio maana sisi huwa hatupatagi hizo lawama, hatupatagi hizo taarifa rasmi zaidi ya kuzisikia kwenye vyombo vya habari.
Ndio. Nsajigwa, ni kushukuru sana. Sema tu nikuachie sasa na wewe fursa kama una wito wowote kwa wadau wanaotumia uwanja kuanzia TFF labda clubs na hata mashabiki mmoja mmoja na hata sisi wanahabari pia
Tukianza na TFF, nafikiri tunaomba au tunaomba watusaidie sana kwenye swala la ratiba, wajue uwanja una taratibu zake. Uwanja kama ule maximum unatakiwa uchezewe mechi zisizopungua, zisizozidi 3 kwa wiki.
kwa wiki.
Kwa hiyo inapotokea tuna mechi 4 5, inakuwa tunaenda beyond na uwezo wa uwanja, ndipo pale sasa tutakaposhindwa kuwa na tutaonekana watu wameshindwa kuutunza. Lakini kwa mashabiki ambao naamini wameshaanza kuelewa pia kupitia vyombo vya habari kwamba waelewe ile ni rasilimali ya Watanzania wote, ni rasilimali yao na ni kodi zao, kwa hiyo waendelee kuutunza, lakini pia wawe walinzi, kwa sababu watu 30 40 hawezi wakaulinda ule uwanja, lakini kwa wao kwa ujumla wao huwa mara nyingi wanajua nini kinachoendelea, watusaidie kuulinda. Kwa waandishi nafikiri kwa sasa hivi tumekuwa tuko vizuri. Huko zamani tulikuwa tunapambana sana. Mwandishi anatakiwa apite wapi, akae wapi, japokuwa kuna changamoto pia, pamoja na kwamba tumewaandalia eneo la waandishi kukaa, lakini bado kuna waandishi wanaamini wao ni Yanga, lazima akakae eneo ambalo ni la Yanga, yeye ni Simba, akakae eneo la Simba.
Kumbe kuna waandishi hadi waandishi habari makomando.
Kwa hiyo sasa hiyo pia inatakiwa inaleta shida. Nafikiri tufuate taratibu za mpira. Tulipokuwa na mashindano ya African yale ya CAF ya vijana, tuliona taratibu zilivyofuatwa. Yaani taratibu zilikuwa zimefuatwa. Mwandishi unakaa sehemu ambayo unastahili kukaa. Wewe ni mpenzi wa mpira unastahili kwenda sehemu ambayo unakaa, hujaalikwa kwenye VIP huingii. Kwa nafikiri hizo taratibu zifuatwe ili mpira wetu uendelee mbele.
Na wao pia waandishi habari huwa kuna wakati wanalalamika kwamba wanapata shida kuingia uwanjani japokuwa wanakuwa na accreditation zao, ila kuna watu wanasema si askari wa uwanja, si ila makomando, wasema kuna makomando wa Simba na Yanga huwa wanakaa pale wanafukuza waandishi. Hawa mnawadhibiti vipi nao?
Bahati nzuri sana au bahati mbaya, labda ningependa kuchukua fursa ya kueleza Watanzania kwamba nilitoa mfano mmoja hapa kwamba sisi tuna ukumbi wa harusi. Wewe umeleta harusi yako.
Ndio.
Sisi tunaanza kuhangaika vipi mlangoni? Mwenye ukumbi anaanza kukagua vipi tiketi, umemwalika nani? Kwa hiyo nafikiri taratibu za mpira zinasema, yani wenye mpira wao ndo wanawajibika kuhakikisha mwandishi anaenda wapi, na sisi tumemwandalia mwandishi sehemu ya kukaa.
Ndio, ndio nyamusi. Kweli. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri na makomando wamekuwa wengi sana magetini. Yani bahati mbaya magetini unaweza kukuta kuna taasisi kama 10, 5, 7, 8 ambazo kila mtu ana taratibu zake na sheria zake.
Sasa huwa sijui zinawekwa au wanakuja tu.
Sawa Bwana Nsajigwa Godson, nakushukuru sana kuwa nasi asubuhi ya leo. Kwa kweli umetupa elimu kubwa sana, umetuelimisha mambo mengi na umefikisha ujumbe kwa Watanzania na unda uwajibikaji mzuri.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Naam, huyo ni Nsajigwa Godson tulikuwa naye hapa katika Sports AM kwenye awamu ya pili hii ya pili kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu uwanja wa Taifa. Tuendelee na taarifa tunazo mezani hapa ni kwamba timu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana imeibuka na ushindi wa 3-1 dhidi ya Zesco United ya Zambia katika mchezo wa mwisho wa kundi A Ligi ya Mabingwa Afrika uwanja wa Mazembe Lubumbashi. Hivyo kumaliza hatua hiyo ikiwa na pointi 14 ikifuatiwa na Zamalek ya Misri iliyomaliza na pointi 8 baada ya sare ya 2-2 na Agosto jana Angola. Hatua ya makundi kwa ujumla imefungwa na pamoja na matokeo kati ya Mazembe na Zesco. Matokeo mengine kwenye televisheni yako hapo kuna maandishi yanapita yamebeba ratiba kwa ujumla na matokeo ya mashindano mbalimbali. Mechi za mwisho za makundi kombe la shirikisho nazo zinatarajiwa kuchezwa leo, huku Horoya ya Guinea yenye mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mkongo Heritier Ebeneza Makambo ikiwa mgeni wa El Nasri katika mchezo wa kundi B uwanja wa Machi 8 mjini Benghazi, Libya, ambao utakuwa live kupitia ZBC2. Katika timu hiyo Makambo anacheza pamoja na mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso Aristide Banse aliyoika klabu kadhaa Ulaya kabla ya kurejea Afrika kumaliza soka yake. Na hao Horoya ndio wanaongoza kundi B kwa pointi zao 11 wakifuatiwa na Al Nassr yenye pointi 8, Joliba pointi 5 na Bidvest Wits inashika mkia ikiwa na pointi zake 2. Tutarajie kumuona Makambovic akicheza na hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho baada ya kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo, fursa ambayo hakuipata wakati yuko Dar es Salaam Yanga Afrika. Mshambuliaji Mbwana Ali Samatta jana aliweka rekodi mbili kwa mpigo. Kwanza kuwa mchezaji wa kwanza wa Tanzania kucheza na kufunga kwenye ligi kuu ya England. Timu yake mpya Aston Villa ikichapwa 2-1 na wenyeji AFC Bournemouth uwanja wa Vitality. Samatta aliyekuwa anacheza mechi ya pili tu Villa baada ya uhamisho wa pauni milioni 8.5 kutoka Keras Gika Ubelgiji, alifunga bao hilo kwa kichwa dakika 70 baada ya Bournemouth iliyomaliza pungufu kufuatia Jefferson Lerma kutoka kadi nyekundu dakika 51 kutangulia kwa mabao ya Mdenmark Philip Billing dakika 37 na beki Mholanzi Nathan Ake dakika ya 44. Nayo Liverpool ikaibuka na ushindi wa magoli 4-0. Misri Mohamed Salah akifunga mabao mawili dakika 71 na 90 dhidi ya Southampton kwa mchezo wa ligi kuu ya England. Mabao mengine ya Liverpool yakifungwa na Alex Oxlade-Chamberlain dakika 47 na Jordan Henderson dakika ya 60. Na kwa ushindi huo Liverpool inafikisha pointi 73 baada ya kucheza mechi 25 na kutanua uongozi wake sasa ikizidi pointi 22 Man City inayofuatia kwa pointi zake 51 za mechi 24. Beki Antonio Rudiger jana alifunga mabao mawili Chelsea ikitoa sare ya 2-2 na wenyeji Leicester City uwanja wa King Power katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya England. Matokeo zaidi ya mechi za ligi kuu ya England nikwambie, tutazama kwenye televisheni yako hapo chini yanapita chini hapo. Wakati tunasubiri kujiunga na wenzetu wa Marathon, niungane na wachambuzi wangu hapa katika siku ndefu ya Sports AM ya leo ambayo itavuka muda wetu wa kawaida, tutasogea mpaka saa 3:30 huko leo, mjipange kwelikweli. Kulia mwenye shati jeusi anaitwa Mkala Fundikira Kijukuu, katikati ni Ramadhani Mbwaduke, naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru, Mzalendo na Burudani, na kulia kabisa ni kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Small Simba ya Zanzibar, Simba ya Dar es Salaam, Mtibwa Morogoro na Twiga ya Kinondoni, ambaye kwa sasa anamalizia mpira wake hapa Azam TV, Dua bin Said. Naam, karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana.
Na leo jambo la kwanza ni mechi ya ligi kuu iliyochezwa jana pale uwanja wa Taifa. Simba Sports wanaibuka na ushindi wa magoli yasiyo na utata 2-0 dhidi ya Coastal Union, tena huku wao ndo wakizulumiwa bao lililokuwa halali kabisa kimuonekano wa wengi. Dua, mechi ilikuwaje jana Simba baada ya kusuasua katika mechi kadha, jana wakaja na ushindi uliotakata?
Naam. Mechi ya jana ilikuwa ni mipangilio ya Simba ya kuwaonyesha watu kama wana uwezo fulani ambao watu wanaofikiria tofauti na vile romance za watu zilivyoenea mitaani au nchi nzima, kwa kuwa wanabebwa. Kwa hiyo walijaribu kuonyesha kile ambacho tofauti na maneno ya watu, na kidogo Kulikuwa na mapungufu ya uwanja, uliingia maji sana. Kwa hiyo ule utamu hata mechi yenyewe kidogo ulipungua, lakini mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu Coast walionyesha na wenyewe wana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira, walikuwa wanacheza pasi, lakini tatizo moja ambalo linawashinda umaliziaji pale mbele. Yaani ni tatizo ambalo mimi naweza nikasema la nchi nzima. Unakuta klabu inapanga mashambulizi, wanacheza vizuri, lakini katika kumalizia yani ndio kitu ambacho kinashinda timu nyingi sana katika ligi zetu za Tanzania. Mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu ukitizama Simba wamejaribu kutumia zile nafasi ambazo wamezipata ndo wakaweza kupata yale matokeo katika ile mechi ya jana. Lakini ni mechi ambayo imeonyesha kama kuna kitu fulani kinakuja, kwa sababu timu kama Coast zamani walikuwa hawawezi kuperform kama ile mechi ya jana wanavyocheza, na wanaonyesha bana kweli makocha wanafanya kazi. Juma Mgunda kaonyesha uwezo kwa sababu yani utaiona timu inaanza mashambulizi nyuma, lakini tatizo linakuja mwisho katika umaliziaji. Kwa maana hicho kitu wanatakiwa wakifanyie sana kazi makocha.
Mkala, jicho lako limeutazama vipi mchezo wa jana?
Naam. Mchezo ulikuwa mzuri. Kasoro tu ni hali ya mvua iliharibu burudani. Nafikiri tungepata burudani nzuri zaidi kusingekuwa na mvua. Nilichokiona Coastal Union walicheza vizuri na game ilikuwa ngumu sana, na hata ukiangalia magoli ambayo Simba wameyapata yote yametokana na adhabu, umeona, kwa sababu ilikuwa ni vigumu ku control mpira. Kwa hiyo ilikuwa ile mipira iliyokufa Simba wameweza kuitumia kupata magoli. Vile vile nilichokiona ni kwamba kitu ambacho Dua amezungumzia hapa, umaliziaji wa Coast ulikuwa na matatizo, lakini nafikiri ni uimara wa kiungo na walinzi, kiungo mkabaji na walinzi wa Simba. Kwa sababu katika mechi kadhaa zilizopita Simba wamekuwa wakiconcede magoli. Katika mechi 4 wameconcede magoli 6. Na tulikuwa tukiongelea ili swala kwamba Mkude na Shiboub wote wale sio natural defensive midfielders, lakini mwalimu alikuwa nafikiri alikuwa anataka attacking minded midfielders wacheze pale, lakini ameona kwamba kuna tatizo limekuwa likitokea kwa sababu magoli kadhaa ambayo Simba wamekuwa wakiconcede unakuta kwenye ile sehemu ambayo Fraga jana alikuwa na cover ndipo palikuwa na matatizo. Kwa hiyo kwa jana na imeonekana kabisa kwamba Simba amepata clean sheet kutokana na kuwepo kwa Fraga Vieira ambaye pia amekuwa man of the match kwa kufunga magoli mawili. Kwa hiyo nafikiri itabidi labda mwalimu amuendeleze kucheza pale.
Sawa. Rama.
Yeah, ni kweli karibu makubwa wenzangu wamezungumza, lakini kimsingi Coastal kilichowaponza kikubwa ni kwamba hawakuwa na plani B ya kucheza kwenye uwanja ambao hauna mazingira rafiki ya staili waliokuja nayo. Coastal walikuwa wanajitahidi kupasiana mpira kwa chini, kwa hiyo matokeo yake uzoefu wa Simba umetumika. Yaani tofauti sasa ya viwango vya uchezaji kwa ujumla wa Simba na Coastal ndio vilivyokuwepo pale. Kwa maana kucheza Coastal ilicheza vizuri sana, lakini bahati mbaya walikuja na plani yao ile ile ya kucheza katika uwanja ambao uko hauna shida yote, tough safi kabisa. Lakini jana wakati mwingine unapiga mpira hauendi kwa kasi mchezaji anayoitarajia, haufiki kwa wakati au unakwama njiani. Simba hilo walilijua, walikuwa wanapiga mipira ya nguvu na pasi ndefu wakati mwingine. Na silaha zaidi iliyokuja kuwasumbua Coast ni baada ya Dilunga kuja kuingia, kwa sababu staili ya uwanja kama jana ile inataka watu wenye pesi nao waje waongeze kitu. Kwa hiyo alipokuja kutoka Ajibu akaingia Dilunga, huyu ndo alikuja kama kuwachanganya kabisa. Lakini kimsingi Coast walicheza vizuri, pengine unaweza kusema half half kwa maana ya possession, lakini possession zao zilikuwa zinakosa maana kwa sababu tu walikuwa na plani moja waliojipanga nayo kuja kucheza na Simba, kwa sababu wanajua Simba wanakuja kucheza uwanja mkubwa. Bila shaka kwenye maandalizi yao walijua kabisa wanacheza uwanja wa Taifa huko ambao ni uwanja ambao unaruhusu kuonyesha kiwango. Lakini hali ya jana ya hali ya hewa iliwakwaza, alafu wakakosa plani B. Lakini kingine ni masuala tu ya kiufundi. Kwa mfano goli la kwanza free kick, nini ile alopiga ya Chama, hakuruka beki wala kipa. Kwa hiyo Fraga aliruka peke yake kule juu, yani hakuwa na mtu wa kumdisturb. Hasa masuala ya kiufundi. Lakini lile la pili alisema foul, alikosea kidogo, ilikuwa ni kazi iliyofanywa na Dilunga ile unaosema alikuja kuwasumbua, kwa sababu alienda kwa pace akapiga shuti, kipa alifanya kazi yake, alicheza, lakini hakukuwa na mtu wa karibu kuja Kuondosha kabisa. Kwa hiyo ulimkuta mtu ambaye amejua kujiposition kwa maana Fraga akafunga kwa urahisi. Lakini pia mazingira hayo tunaweza kusema imewagharimu kidogo, lakini pia imewasaidia. Kuna wakati fulani Meddie Kagere alikuwa hafungi kabisa. Yeye anataka kufunga tu ameanguka chini, ameteleza. Kwa hiyo yalikuwa na both advantages na disadvantages. Lakini in general ni mechi ilikuwa nzuri kwa sababu Simba wanaendelea kile niliwahi kusema siku moja. Inaonyesha tangu Azam achukua ubingwa wa Tanzania bara msimu wa 2013-14 mpaka msimu uliopita, timu ili ishinde walau iwe na wastani wa magoli ya kufunga 2 plus 2 plus. Simba jana wanafunga goli la 40. Yaani ile la pili alilofunga Fraga ni goli la 40 katika mechi 17. Msimu uliopita Simba walichukua ubingwa kwa kufunga goli 77. Za away zilikuwa 37. Msimu huu mpaka dakika hiyo na goli 40. Maana yake ni nini? Maana yake kwa style, kwa kasi hiyo wanayokwenda kuna uwezekano akavuka magoli 77. Kwa sababu sasa hivi ndo kwanza kuna mechi 18 wana goli 40. Hawajatimiza bado mechi ya 19 ambayo ni nusu ya ligi. Lakini wameruhusu goli 9. Msimu uliopita waliruhusu goli 15. Kwa hiyo ni kasi nzuri kwao na gap ni kubwa kati yao na hata wanaofuatia, kwa sababu Azam wanaofuatia tofauti hapa ni pointi, maana wana 36, wale wana 47. Maana yake wakishinda nyingine Azam kutimiza point, ina maana kuna kuwa na pointi 8. Kwa hiyo ni mwenendo mzuri kwa Simba yenye strikers wakali, kwa maana kwenye takwimu inaonekana, maana yake hawategemei mtu mmoja kufunga, japo Kagere ana magoli mengi, lakini nyingine wanafunga. Hata asipofunga Kagere jana anatoka Fraga anakuja kufunga goli lake la tatu kwa msimu.
Na kwa takwimu zako hizo inamaanisha kwamba kiwango cha Simba msimu huu kimepanda ama wapinzani ndio wamekuwa dhaifu kulikoni msimu uliopita?
The way ninaweza kusema ni kwamba both kubwa ni Simba wameimarika zaidi hasa katika kutumia chances zinapotokea. Hilo pia ninaweza kusema. Lakini pia hata kwenye mabeki, pamoja na udhaifu wa siku mbili tatu wameshindwa kupata clean sheet. Ni ile kawaida mtu akila pilau kila siku na anataka na nyama, anataka na kisamvu ugali, kwa sababu wanalaumiwa Simba hawapati clean sheets, lakini hizo wanazoruhusu goli hizo wanashinda 3-1, sijui 4, yani magoli ni mengi wanafunga. Sasa wanachokitaka sasa wawe na clean sheet, kwa sababu ndio timu siku zote zinawaza katika hilo. Lakini in general ukiangalia balancing kwa maana ya kufunga na kuzuia wako vizuri sana.
Sawa. Dua bin Saidi, jana bwana mwamuzi amekataa bao lilofungwa na John na Meddie Kagere ambalo lingeunenepesha ushindi wa Simba.
Naam, naam.
Bila shaka uliliona lile bao.
Nimeliona.
Unasemaje? Alikuwa sahihi yule refa?
Mimi naweza kusema refa hakuwa sahihi, lakini kuna kitu ambacho hapa karibuni kimetokea. Naona kile kitu kimejaribu labda kuamsha marefa sasa watoke katika sheria zao za urefa na kujaribu kuweka sawa, yani kubalance huku na huku. Lakini ile goli alikuwa si offside, kwa sababu yule alopiga mpira wa mwisho alikuwa ni mbele ya Kagere na Kagere katoka nyuma. Inakuwaje offside?
Nikuulize kitu.
Niulize.
Wakati unacheza mpira ushafunga magoli mangapi ya offside?
Magoli offside. Siwezi kusema offside. Goli lolote linalopelekwa katikati huwezi kulihesabu offside. Kwa maana refa anaposema bwana filimbi
Yaani ni hivi, yaani mental unafunga goli, si ndio? Of course refa ndo mwamuzi. Ila wewe mwenyewe kama mchezaji, hapa bwana, hapa nimezulumu. Hebu tuambie tu ukweli, mtu wa Kiislamu Dua bin Said, hebu tuambie tu ukweli.
Ndio maana nikakwambiaje? Refa anapopiga filimbi ya kuweka mpira kati, wewe huwezi kusema ile ni offside. Umeona? Tayari kaashiria ni goli ambalo kalikubali. Na anaposema offside lazima ataweka hapa. Hii bwana sasa hivi ni offside.
Okay, sawa, sawa. Nashukuru sana Dua bin Saidi. Nani mtazamo wako bwana na bwana Mkalafu Mdikira juu ya bao ile ambalo unasema lilikuwa la offside ni upi?
Mimi nisingependa kulaumu sana, na pale mwenye tatizo sio mwamuzi wa kati, ni nafikiri ni line one yule alikuwa. Shida ni kwamba lile tukio linapotokea linatokea kwa haraka sana. Alafu pia ukizingatia na hii pressure ambayo imetokea hasa kwenye game iliyopita ya Simba, kutokana na ile goli ambayo lilipatikana lilisemekana la offside. Kwa hiyo imekuwa kwamba ile pressure lakini na tukio lilivyotokea kwa haraka, kwa hiyo umetokea pale ni udhaifu wa kibinadamu tunaweza kusema. Yeah.
Rama?
Mimi mtazamo wangu lile lilikuwa ni goli safi tu, kwa sababu inawezekana mwamuzi msaidizi Mimi kwenye swala la offside mara nyingi nazungumzia mwamuzi msaidizi, sio referee wa kati, kwa sababu yeye kwenye eneo kama lile anategemea kibendera, mshika kibendera. Kama hajainua hilo ni goli. Sasa pengine alitafsiri vibaya kuhusiana na position ya Boko, sio Kagere. Na Boko hakuwa offside. Ni kosa lile kwa mimi ninavyoona amekosea mshika kibendera. Na kwa kuweka rekodi sawa, watu wengi hivi karibuni wamekuwa wakizungumza Simba Simba Simba. Haya makosa sio Simba peke yake. Labda kwa kukumbusha, mechi ya kwanza ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting Agosti nadhani 28. Kuna goli ilifungwa safi kabisa la pili na yule yule alofunga goli siku ile anaitwa Sadat Mohamed. Alikuwa amepenyezewa mpira nadhani na Saidi Dilunga. Mshika kibendera wa kwanza line 1 anaitwa Janet Balama kama sikosei. Aliinua kibendera kuashiria offside. Goli likakataliwa, lakini kwa goli safi ukifanya marejeo labda anachuja kusema iki mkala, pengine sisi hapa tuna advantage, tunaangalia replays, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa hukumu. Lakini tukumbuke kwamba line 1 line 2 miongoni mwa kazi zao za msingi kuliko zote wanapokuwa kwenye position zao ni kuwa na mstari wa kufikirika wa juu ya positioning za wachezaji kuelekea kufunga, kwa sababu sheria namba 11 ya soka ambayo ni hii ya offside inasema kwamba unakuwa offside position endapo viungo vyako vyote vya mwili ukiondoa mkono, yani viganja hivi na mkono, kuwa mbele kabla ya both mpira na mtu wa mwisho wa pili wa mpinzani, yani mtu wa pili wa mwisho wa upinzani, vikitangulia hivi ndio offside. Sasa ukiangalia kama pale ukifanya hiyo imaginary line, Boko hakuwa offside, ambaye naamini ndio ilomfanya mwamuzi wa mshika kibendera jana achukue kwamba lile sio goli, sio Kagere, maana Kagere alitoka nyuma kabisa.
Kagere katoka nyuma.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa makosa makosa ambayo pengine waendelee kupeana brushing, kwa sababu hatuwezi tukazungumza VAR kwa sisi hapa pengine kwa sasa, japo ligi yetu pia ina 9 figures worth mabilioni. Kwa hiyo eneo hili walifanyia kazi kwa makini zaidi, labda training za kutosha na kuhusu weledi, lakini kurudia rudia namna hii ina
Sawa. Dua Saidi, leo Yanga wateremka pale uwanja wa Taifa kumenyana na timu yako zamani Mtibwa Sugar. Tarajie nini pale Taifa, Dua?
Tarajie mechi ya leo itakuwa ngumu kutokana na rekodi za nyuma kwa Mtibwa na Yanga. Mechi itakuwa ni ngumu na Mtibwa ametoka kupata matokeo ambayo si mazuri sana. Kwa hiyo nadhani kocha Zuberi atajaribu kurudisha ile CV yake ya Kombe la Mapinduzi, na hasa katika uwanja mkubwa kama huu kidogo timu kama Mtibwa, timu ambayo inajaribu kucheza, itakuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo Yanga siwezi kuwekea mia kwa mia kama ile mechi iliyopita nilisema kabisa Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda, na kweli walishinda. Lakini leo mechi walishinda Yanga siku ile mechi mbili.
Leo nawapa ngapi? Leo nawawekea ngapi?
Leo naelekea matokeo ya draw 50-50.
50 draw. Sawa sawa. Mkala, leo Yanga na Mtibwa pale, matarajio yako nini?
Mechi itakuwa ngumu lakini kutokana na fomu ya Yanga imepanda kidogo, naamini Yanga watashinda. Mechi itakuwa ngumu, Yanga watashinda 2-0.
Huo sasa utabiri huo. Sawa. Nani Ramadhani Mbwaduke, matarajio yako uwanja wa Taifa?
mechi kama wanavyosema itakuwa ngumu, lakini mimi naipa nafasi Yanga kwa sababu zifuatazo. Moja, ulinganifu wa ushambuliaji na mabeki kwa Mtibwa mpaka sasa wamefunga goli 15, wamefunga 16. Yaani wanafungwa zaidi. Lakini sio hilo tu, Mtibwa hivi karibuni wanaonyesha wana tabia moja. Wanashinda wanafungwa, wanashinda wanafungwa, wanashinda wanafungwa. Walivyotoka tu Zanzibar wameifunga Kagera, wakafungwa na Alliance. Wakaifunga Mbao, wakaja nyingine wakafungwa. Wakaja nyingine wakashinda, hii ya juzi sare 1-1. Lakini Yanga pia wako kwenye kiwango kizuri, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa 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 sawa. Tuseme tu kwa leo tuishie hapa. Tayari ni saa 3 kamili. Awali ilikuwa twende mpaka 3:30, lakini naona kuna mabadiliko huko. Tuwaombe radhi tu watazamaji wetu, kwa leo tuishie hapa. Sports AM hatuna la ziada kwa pamoja. Nikwambie endelea kutazama Azam Sports 2.